Habari ndugu mtizamaji, leo hii nimekusogezea dawa ya kuonyesha kwamba mume wako amechepuka au hajachepuka. Jamani, hapa tuna nyanya chungu zetu kama hizi mnavyoziona hapa. Hii nyanya chungu jamani ina mambo mengi sana kama ulikuwa utambui na wala haujui. Sasa ukitaka kufahamu kwamba huyu mume wangu amechepuka leo au hajachepuka, wewe mama ulio nyumbani unapaswa kufanya hichi ambacho nimekuletea siku hii ya leo. Kabisa unachukua nyanya chungu. Hii nyanya chungu wengine wanasema kama ngogwe jamani, eh? Hii ngogwe au nyanya chungu unaichukua unaichoma katika moto. Kama vile zamani wazee wetu huwa walikuwa wanachoma wanakula, lakini sasa hii ni dawa nyingine tena jamani. Unachukua nyanya chungu yako kama hivyo unaichoma jamani. Unapoichoma kwenye moto, unafahamu kabisa ganda lake lazima lilegee pale. Linavyolegea linatoa maji maji. Yale maji maji unayachukua, maji maji yako unajipaka katika ngozi. Pale mume wako amesharudi jamani, Unajipaka mwenyewe katika ngozi vizuri sana, unajipaka taratibu. Mume wako hapo ameshatoka wapi? Ameshatoka kazini, amerejea kuja nyumbani. Na umuelewi elewi. Kuna siku ambayo unamuelewa elewa, ila kuna siku zingine mwanamume anakuja haeleweki. Haeleweki eleweki kabisa, ndugu mtizamaji. Ukishamaliza hapo, ushajipaka mwenyewe mwilini vizuri sana, umejipaka vizuri kabisa. Unamchukua yule mwanaume wako, unamsogeza karibu, mwenyewe unakuwa unamshikashika. Unamshikashika pale, unamshikashika. Wewe mwenyewe unafahamu ni sehemu gani unaweza kumshika mume wako ili upate kufahamu kwamba nifanye nini ili nifanye na huyu mwanamume mapenzi. Sasa leo unamfanyia hivyo ili mradi tu uangalie, je, amechepuka au hajachepuka. Na kama amechepuka, hey, utagunduaje basi? Kama kachepuka ule ume hauwezi ukainuka. Lakini kama hajachepuka ndio mpaka dawa hii, ume wake lazima utainuka haraka sana. Sasa unachukua unafanya hivyo, ndugu mtizamaji, eh? Unashapaka pale mwenyewe, unampapasa mpenzi wako vizuri, masikioni, shingoni. Unajua mwenyewe ni sehemu gani nitakazomshika mpenzi wangu, ili mradi ume wake usimame, ili ujue amechepuka au hajachepuka. Unampapasa pale huku umeshapaka dawa yako, umejipaka mwili wako mzima. Yaani mwizi bwana, mwizi utamtambua na utamjua kabisa, utamtambua. Ukishamaliza hapo, utaona sasa mwanaume kama ume umelala au umeamka. Kama ume umelala, ni rahisi kabisa kutambua kwamba mume wako amechepuka. Tena amechepuka kabisa, ndugu yangu. Sasa basi, wewe hapo utaamua mwenyewe uongee naye vipi, ufanye nini, ujue nini, yote utajua hapo, kwa sababu ushapata nini jamani, umeshapata ukweli kabisa. Asanteni jamani kwa kunitazama, kwa kutusikiliza. Kwaherini, tutarudi tena.